Ndugu yangu anakudanganya Mwisho wa siku utapata mke wa mapepo utapata mke feki, Kijana mwenzangu, isipokuwa utapandikizwa majini ndiyo uweze kuyaoa hayo majini Nakwambia dawa tosha ni kununua kwa Kristo, kwa maana ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
kabisa. kabisa, utapata majini. Naam, kabisa, kabisa kabisa.
Amen.
Ndiyo dawa tosha, hakuna dawa nyingine Yaani hakuna, nakwambia
Kabisa.
Hakuna kabisa.
Leo hii utaona haya maneno ni ya upuuzi.
Kabisa.
Hata vile Sodoma na Gomora waliona ni upuuzi.
Ndio.
Ndicho walifanya dhambi kila aina, pengine walikuwa na filana, waliona ni upuuzi. Lakini leo hii wewe mwenye tabia hiyo, endelea tu kufanya tabia hiyo, lakini mwisho wa siku utaishia kuzimu.
Amen.
Mwisho wa siku utaishia kuzimu.
Kabisa.
Acha nikwambie ukweli, haya maneno ni makali hayamezeki, lakini inabidi nikwambie hivyo hivyo kwa sababu kumeza ni ngumu.
Ndio. Kabisa. Amen.
Ni heri ambaye unahitaji kupona kidonda ili kwamba uweze kupona kidonda kile ambacho kikiwekewa chumvi kinakuwa na maumivu makali, mwisho wa siku kinapona.
Amen.
Sasa wewe ndugu yangu, usipohitaji maneno, hatuna injili ya kulembalemba Kubembeleza kwamba tunahitaji sadaka kwako.
Ya kubembeleza. Hakuna.
No, hatuna. Kama mimi ni mchungaji wa kanisa lako, sihitaji sadaka yako hata siku moja.
Kabisa kabisa.
Ikiwa roho yako inaangamia kwenda kuzimu, hiyo sadaka haitonifaidia chochote.
Amen. Kabisa.
Hiyo sadaka haitonisaidia chochote.
Kabisa.
Ikiwa roho yako inaangamia, wewe baba umekalia wanawake 23 Wanne, ikiwa roho yako inaangamia, haina maana hiyo sadaka yako.
Inaangamia. Kabisa.
Amen.
Madhabahu ikishanajisiwa, sadaka haifai tena.
Kabisa.
Haifai kitu.
Ndio.
Watu wamekuwa wakijifariji wanakwenda kanisani wakitoa sadaka nyingi, eti wakisema kwamba na huko wanaendelea na dhambi, haitofaa chochote.
Sema sema.
Madhabahu imenajisiwa makanisani.
Mpa mtu mmoja.
Yake hizo sadaka zinakuwa tayari ni najisi kwao.
Mtu mmoja amekusudia
Acheni watumishi wa Mungu kufaidia matumbo yenu, badala ya kuambia watu ukweli makanisani kwamba hiki ni dhambi, uzinifu ni dhambi, badala mtu mwambie ukweli, unataka umlembelembe kwa kuwa anatoa fungu la kumi kubwa Huo ni uchawi.
kabisa.
Amen.
Usifikiri kuna uchawi mwingine zaidi ya huo.
Kabisa.
Hakuna. Haina maana mtu anafanya kosa, anafanya dhambi kanisani, alafu unamlembalemba eti unajua wewe ni mshirika Na sisi tumeuvaa mwili sijui ni na nini.
Eti tumevaa mwili.
Haitosaidia chochote, Haina msaada wote Mwisho wa siku wewe na mchungaji wako ni kuzimu.
Haina msaada. Kabisa kabisa. Jehanamu ya moto.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kizazi kinaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kinaangamia.
Kwa sababu maadamu umekataa maarifa, na ndio maana Kristo anasema njoo ununue kwangu Kwa maana usikilize neno, usikilize neno, ili uweze kupata.
Kabisa. Usikilize
Tunasafishwa kupitia neno Neno la Mungu ndio linalotusafisha katika mwili, roho na nafsi.
kabisa. Amen.
Wewe kijana.